Tambua wazee na ndugu zangu na wapenzi wa Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waliokuja hapa. Ukiangalia kuanzia kulia kwako kwenda mpaka mwisho, ukiangalia nyuma akina mama kule na sisi na wengine, hadhara imetulia, yenye nidhamu ya hali ya juu, wazee wametulia. Yote haya ni mahaba ya kumpenda mtume wetu Muhammad. Shekhe amezungumza mambo makubwa yenye kutakiwa kufikirika na watu waifanyie kazi. Msomaji wetu wa Qur'ani wa kwanza, Ustadhi Nurudini Imamu, ametusomea wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ameanza kusoma wa idh qala rabbuka lilmalaika
Asaliwe Bwana Mtume Muhammad.
inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kweli si kweli? Ndivyo alivyotusomea. Allahumma salli wa sallim alayhi. Ndivyo alivyotusomea. Qala atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa. Ni kweli si kweli? Hii ndio ilikuwa kazi yetu hii miaka. Msione kwamba tutatembea hivi mkaona hawa jamaa hawaelewi hizi bayati hizi sijui nini. Tuko vizuri tu, tuko vizuri. Iko siku moja hapa mtakuja kushangaa jamaa kakalia tu kitu, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Yaani mzee leo kawaje, au sivyo? Subirini kidogo. Sasa ukweli ni raha kubwa sana, lakini nilichotaka niseme ni nini? Ni ujumbe ulio katika hii aya, wa idh qala rabbuka lilmalaika inni ja'ilun fil ardi khalifa. Aya iko wazi, ni katika ayatu muhkamat, aya ziko wazi, sio mutashabihi, kwamba Mungu anatoa tangazo kwamba mimi nimeweka katika ardhi hii khalifa. Sasa hili neno khalifa ndio kidogo linasumbua watu. Khalifa, huwezi kuwa khalifa yani uko hivi ulivyo tu, humuelewi Mungu, humuelewi Mtume Muhammad. Makhalifa ni wale wajuzi wa kitabu cha Mungu. Sio kama naeleweka hivi. Yaani makhalifa, ukisikia khalifa, khalifa, hata wale watu wa kitwarika mnajua kuna mtu anaitwa nani? Khalifa. Khalifa ukimwacha Nabii Adamu alayhi salam, ambapo yeye ndio kaletwa hivyo kwa leo, ana kwa utaratibu ulivyo, khalifa ni mtu anayejua sheria za nani? Za Mungu. Ni mtu anayejua namna gani hii jamii inayotuzunguka ihukumiwe kwa mujibu ya Mungu anavyotaka kupitia kwa Mtume Muhammad. Shida iliyoko kubwa dunia yetu ya sasa, ani mtu hujui alifu, hujui hata alfata, unajua alfatateni, sio? Hakuna alfatateni duniani, ni alfatahataini, au sivyo? Sasa fathataini maana yake zile fatha mbili zile fathatain, mtu alfatateni, au sivyo? Sasa hiyo teni huijui, unakuja kusimama mbele za watu unatoa hukumu, unatoa hukumu, unatoa maelekezo.
Ani umelala tu leo unasema ngoja chukua dayari yangu iko wapi? Unachukua dayari yako alafu unaanza kuandika dayari yako. Leo mimi naona nifanye hivi, leo nifanye hivi, alafu unatoka unaenda kwa Waislamu kuwafikishia ujumbe. Kumbe kunaleta matatizo katika jamii ya Kiislamu. Wazee, ninachopenda kusema kutoka kwenu, tusomeshe watoto, lakini tushikilie waalimu zetu, tuwaheshimu. Elimu si mchezo, kusoma si mchezo. Sheikh Ibrahim umesoma, kusoma si mchezo ndugu zangu. Mtu aliyesoma Qur'ani akamjua Mtume Muhammad, Mtume sallallahu alaihi wasallam, daraja yake si ya kawaida. Mtu usichukulie tu. Mtu aliyemfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yukoje Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mtume ukisoma katika Barzanji inasemaje? A'la samai sama Muhammad, Jibrilu qala lahu a'la samai sama Muhammad, Jibrilu qala lahu taqaddam. A'la sama, juu ya mbingu, sama Muhammad, alipanda alikwea Mtume Muhammad, alifika mahala Jibrili hawezi kwenda. Jibrilu qala lahu, Jibrili akamwambia taqaddam. Ndio kule katika nini madihi ya zamani, tawaqafa mar'uban min al-khawfi mur'ada wa lam yastati' yaqtu mahiban taradduda falamma ra'a ma la yatiq wa shahada mala'a qalbuhu ru'ban wa nada Muhammada taqaddam wa da'ni qad da'aka alimu. Huyu ndio Mtume Muhammad bwana. Taamal alam nashrah dalilun liqurbihi wa fil kawthari ma'na tudinu lihubbihi wa in shi'ta an tadri jalalata khatbihi yadulluka ma fi najmi min qawli rabbi ala fatluha wallahu yulhimuka alhadiya. Huyu ndio Mtume Muhammad. Kwa hiyo kuna wakati alikwenda hivi, tawakafa maruba, akasimama na hofu. Yaani Jibrili anaongoza na Mtume Muhammad akasimama. Kuna wakati umefika umepanda, kuna wakati akafika akasimama ana hofu. Yule Jibrili tawakafa maruba min alkhawf mur'ada, akitetemeka, walam yastati, hakuweza yakhtu, kupiga hatua, walam yastati yakhtu mahiba, kwa kuingiwa na hofu, taraduda, huku akitarada, sijui niende sijui nirudi, sijui nienda sijui nirudi. Lakini mwisho akaenda mpaka akasema, Muhammad, yote daraja hii siyo yangu, taqaddam, nenda kwa Mola wako, wadani, niache mimi, qad daaka alimu, huku unakwenda amekuita Mwenyezi Mungu Subhanahu. Jamani, si daraja hizo? Yaani Jibrili anamwambia wewe, kuanzia hapa bwana, huku mimi sio. Ni nani dunia leo anayesema jamani, masala haya mimi siyawezi? Yaani mtu anaweza akafikia masala akasema masala haya mimi haya jamani, hebu siyawezi, hebu wewe mwenzangu, hebu endelea nayo. Na ani mtu aliyesoma Qur'ani dunia sasa, mtu unaweza kuona mtu wa kawaida kawaida hivi kasoma Qur'ani, unaweza ukampeleka unavyotaka. Hii ni jambo ambalo haliwezekani. Hivyo ndugu zangu, tufanyeni juhudi, wazee wangu, tufanye juhudi ya kumsalia Mtume Muhammad. Hizi maulidi tuziongeze nguvu. Tunataraji Mungu akitupa uhai na afya, mwakani hadhara hii itakuwa kubwa zaidi. Sema inshallah. Na mwakani inshallah watakuja mashehe zetu zaidi na zaidi katika hadhara hii ya Mtume Muhammad. Kwa mwakani inshallah. Na kwa sababu tarehe zake zitakuwa sasa zimeshaanza kukaa vizuri, huu ni mfungo wa saba. Ni wiki ya ngapi? Ya pili ya mfungo wa saba. Tutaiwekea tarehe yake hapa ili isije ikawa inagongana na zingine. Kwa hiyo tutakaa tutashauriana, jamaa zangu hapo kina Ustadhi Jumanne na wengine na hivi. Lengo ni nini? Tupeleke mbele Uislamu. Kazi yetu iwe ni kupeleka mbele Uislamu. Kwa hiyo nimesimama kwa mahaba baada ya kumuona ndugu yangu kuzungumza mambo mengi ya kheri aliyozungumza, basi nikaona na mimi niseme, ambapo baada yake atafanya majumuisho Sheikh Jumanne atafanya majumuisho yote, na jambo letu leo halitokuwa refu sana. Jambo letu kwa sababu tumeanza mwanzo na tuna wazee watu wazima kama hawa, Jambo letu halitokuwa refu sana, na wala usipate tabu kuona kwamba labda mimi baadaye nitatoka, labda mimi nitachomoka. Yaani wewe hapo utachomoka. Usichomoke. Jambo letu litakwenda vizuri na litakuwa halina shida ya aina yoyote. Ninachotaka mwisho niweze kueleza ni kwamba wazee wetu wa Mji Mwema, vipenzi vyetu ambao mko hapa na maeneo haya, jitahidini sana kushikamana, kumpenda Mungu. Kumpenda Mungu, fanyeni mambo ya Mungu. Kumpenda Mungu, fanyeni mambo ya Mungu. Imamu upo na viongozi wako na wazee wako, pendeni Mwenyezi Mungu kwa vitendo kama hivi mnavyofanya. Mpendeni Mtume Muhammad. Heshima ipo tu, heshima hainunuliwi kwa hela, au sivyo? Heshima ipo tu, utaipata tu. Heshima ipo tu. Kwa hiyo inshallah tujitahidi katika hali kama hiyo. Mwenyezi Mungu atujalie kheri, atujalie salama. Wa kullu ayin ata.